Hasani Omar Matelema ndio kinara wa ufungaji wa Dodoma Jiji katika msimu ambao umepita. Yupo Popita ambaye kwa sasa na magoli 6. Alikuwepo Zidane Sereri hadi anaondoka amefunga magoli 3. Yupo Idi Bahati Kipagwile amefunga zaidi ya magoli 3. Kwa hiyo na ni wachezaji.
Bwana Kisa Daniel, mimi niko hapa Tegeta hapa na kama kawaida wadau wameshafika hapa vya kutosha. Tunaangalia wino mzito magazeti ambayo yanarindima katika kurasa za mbele hapa, nikiwa na magazeti kadhaa. Gazeti la Nipashe samahani, liko hapa kurasa mbele na taarifa Lissu mkakati wetu huu hapa Chadema agusia matamanio yake kuwafuta madc msajili wa vyama, lakini wawili wathibitika kuugua mpox nchini, kikao mawaziri watatu, walimu wasio na ajira chapanguliwa, serikali yatetea uamuzi wa kununua umeme nje ya nchi. Taarifa zinapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe. Samia ndiye aliyemtibu mwanangu Warioba, akumbuka msimamo. Wachumi wadokeza viashiria vya msaada kupungua, wataka benki kuu ijipange upya. Uhuru asema Tanzania na umeme mwingi. Ridhiwani aongoza kuagwa Profesa Sarungi. NHIF yataja mafanikio yake iliyopata miaka 4. Mwanachuo matatani akituhumiwa kuchapisha picha za uongo TikTok, ni katika gazeti la Habari Leo. Lakini ile ilikuwa Uhuru. Habari Leo inasema serikali yaelezea faida za umeme kutoka nje ya nchi. Ngorongoro yavuna bilioni 696 za utalii miaka 4, imo katika gazeti la Habari Leo. Tukianza na gazeti la Nipashe hapa, taarifa inasema bwana, wawili wathibitika kuugua mpox nchini. Ni Wizara ya Afya imethibitisha kuwepo kwa ugonjwa wa mpox na kwamba hadi sasa kuna wagonjwa wawili, mmoja wao akiwa na dereva wa magari ya mizigo aliyetoka nchi jirani kwenda Dar es Salaam. Mtu mzima, mpox imeshatajwa.
Mimi naitwa Shalubu Juma Omari Noro. Kwa kweli kama huo ugonjwa kwetu umefika ni changamoto kubwa sana, kwa sababu sisi kama wataalamu wa afya bado tuna changamoto, kwa sababu tuna nafasi za kuangaliana majina. Sisi kama wataalamu wa afya bado tuna changamoto, kwa sababu tuna nafasi za kuangaliana majina. Sasa kama ndo hawa raia tu, alafu naambiwa tena ni dereva wa gari katoka jirani, matibabu yake hapa sitakwambia bwana tuende India, kwa sababu serikali yetu kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa upande wa kiafya. Kuna watu wana majina ndo wanaweza kutibiwa haraka haraka, lakini hapa mimi na wewe rafiki yangu ndo una ugonjwa huu si hatari.
Sasa asante sana. Bwana, unafahamu jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa mpox ambao umetajwa kuingia?
Nilisikia wanazungumza ugonjwa wa mpox, lakini dalili zake bado sijazijua zikoje. Nisiwe mnazimu kwa hilo swala. Sijajua dalili zake zikoje. Ila ugonjwa nimesikia umeingia.
Sasa kuna mwananchi huko alishapitia wino mzito toka tumefika hapa.
Pitia kwenye gazeti ya Daily News limeelezea habari fulani kwamba hapa, kwa jina langu naitwa Alfred Daniel Nchimbi. Ndugu yangu yule Emmanuel Nchimbi yule. Yeah. Majina yanafanana. Sasa ugonjwa dalili zake imeandikwa hapo, wamesema sijui kushikana mikono, alafu pia wameandika hapo kuna kissing. Nafikiri yani kama kubuthiana sio kufanyaje, kuna hiyo nani imeandika humo, alafu na nini zingine amesema pia inaleta maumivu ya mgongo na masko mambo ya nani misuli. Yeah. Kwa hiyo ndio hivi nafikiri ndio dalili zake. Sababu ya yani kujikinga na wamesema kwamba yani kujikinga kabisa, yani bwana mwandishi, nimeona pia inatakiwa kujikinga kwa labda kuna population ya watu, hata kama tunakuwa tumejichanganya kama hivi, basi labda inabidi tukae mita kadhaa. Yani msikae karibu karibu, yani kama ile kugusana gusana hivi na nini. Kama mtu kama ana ugonjwa huo inabidi asikae karibu na watu, maana anaweza kaambukiza watu wengi waliokuwepo kwenye population ya watu.
Bwana huyu anaitwa Nchimbi na nimefika hapa, anasoma magazeti ya Kiingereza tu, amechukua magazeti ya Daily News na Citizen. Anaonekana Kiswahili kinampiga chenga kwenye kusoma. Ukijaribu kuangalia katika namna ya kujikinga hapa kwenye Nipashe, Wanasema kwamba inakupasa kuepuka kuchangia vitu kama nguo, matandiko ambayo yametumiwa na mtu mwenye dalili za mpox, kuepuka kugusana na kupeana mikono, kubusiana, kukumbatiana, kujamiana na mtu mwenye dalili za mpox. Sasa bwana, kuna wengi wakajiuliza hivi kutokugusana eneo kama Dar es Salaam hapa. Unasemaje mwananchi?
Sidhani kama itawezekana, sababu population ya watu ni kubwa sana na mara nyingi usafiri tunaotumia ni huu wa public. Nadhani ni vitu ambavyo vitawezekana.
Bana, watu bwana wanahofia. Mzee wangu unasemaje? Njoo kae kwa hapa. Najua unagonga gahawa hapa. Ugonjwa wa mpox, masuala ya kugusana. Tuendelee. Jamani, ndio hivyo. Wizara ya Afya itaendelea kutoa elimu katika masuala kadhaa. Bwana, taarifa kuhusiana na siri nyuma ya ununuzi wa umeme kutoka Ethiopia, ambapo kwa mujibu wa Katibu Mkuu Felchesmi Mramba amesema uamuzi wa Tanzania kununua umeme kutoka Ethiopia si kwa sababu kuna upungufu, bali ni jambo lenye faida kuliko hasara.
Mwanza na huyo mama yangu naona anatuna.
Nianze na huyu, mbona mnakwepa?
Da, ndugu mwandishi wa habari, kama nilivyojitambulisha mimi naitwa Lugata. Mimi bwana nashindwa kuelewa. Mara kwanza tuliambiwa kwamba serikali ina umeme wa kutosha ambao unaweza kuwagaia hata majirani zetu wa pembeni. Umeona? Na nilikuwa namsikiliza siku moja huyu waziri wa nishati ambaye ni nani? Naibu waziri mkuu. Si ndio waziri wa nishati mwenyewe, si ndio? Akasema serikali ina umeme mwingi sana wa kutosha na wanaweza kugaia nchi yote jirani hapa. Sasa ili swala tena tunaambiwa tena tunataka tunanunua umeme kutoka majirani zetu, mimi kidogo sijaelewa imekaaje. Mimi hapo ndo sijaelewa.
Okay, labda kukufafanuliwa kwa mujibu wa katibu mkuu pale nishati Felchesmi ni kwamba umeme tunaozalisha ukitokea huku pwani kuelekea kaskazini ni parefu sana, lakini umeme unaotoka Ethiopia ukipitia Kenya tukija tukauchukua pale mpakani pale inakuwa ni rahisi zile megawatts 100 kuziingiza. Yaani ni sawasawa na wewe labda tuseme kutoka hapa kwenda Kariakoo, unaweza ukahisi ni rahisi, labda unaweza ukafuata t-shirt ya shilingi 1000 Kariakoo, alafu hapa Tegeta hapa inauzwa shilingi 1800. Umeona? Lakini ukifanya hivi, ukitoka hapa Tegeta kwenda Kariakoo nauli peke yake shilingi 900, si ndio? 2000 kwenda kurudi 2000. Ukinunua t-shirt inakuwa shilingi 1000, juma shilingi 3000. Kwa bora uchukue t-shirt ya shilingi 1800 hapa Tegeta kwa mfanyabiashara aliyechukua. Ndicho kilichofanyika.
Sasa kwa hiyo ina maana mara kwanza tuliaminishwa uongo au?
Mara ya kwanza iko hivi, huu umeme ni kweli upo na tutauza nje, lakini tukiusafirisha kutoka huku ukanda wa pwani unakotengenezwa kupelekwa Arusha, Manyara, Kilimanjaro, sawa sawa, Tanga, unapotea njiani. Njiani unapoteza karibia megawatts 100 ambazo kwa mwaka inaingizia hasara taifa shilingi bilioni 32. Ni sasa na nilivyokuambia. Ukisema utoke hapa kwenda Kariakoo utanunua t-shirt ya shilingi 1000, lakini nauli utatumia shilingi 2000 na muda. Alafu pia wakisema wajenge substation njiani za kuboost umeme, substation moja itachukua miaka 5 kukamilika na inaweza ikagharimu bilioni 20. Kwa hiyo bora kununua umeme Ethiopia kwa unit moja shilingi 7, kuwauzia wananchi kwa bei ile ile inauzwa Tanzania kama shilingi 300 unit moja, ili kukidhi mahitaji ya umeme wa kaskazini. Alafu umeme tulionao bado tunaweza tukauza, kwa sababu hapa tulipo pia tunanunua umeme kutoka Zambia, tunanunua umeme kutoka Uganda, kuna baadhi ya mikoa tunanunua umeme hapa hapa na haijaanza leo. Hata Ujerumani inanunua umeme, kuna mataifa makubwa tu yananunua umeme kutoka nchi zingine japokuwa tunazalisha.
Mimi nashukuru. Sasa issue kama hiyo natakiwa mtu apewe elimu. Asilimia, naweza kusema asilimia 52 ili swala ulivyonielekeza wengi hawajui.
Okay, umeelewa sasa?
Kwa mimi nimeelewa. Ila sasa wenzangu na mimi wengine ambao hawajui, especially vijijini huko. Mwanzo alisema hivi, kesho ngoja hivi. Kwa hiyo mpaka mtu umexplain aelewe, umuelezee kama mimi nimeelewa.
Sina doubt tena.
Hauna doubt.
Sina doubt.
Na wewe umeelewa?
Nimeelewa. Nimeelewa vizuri kwa sababu kinachoonekana ni kwamba tunajenga, sio kubomoa, tunajenga nchi yetu na umeme uweze kukidhi mahitaji ya wananchi wake. Kwa sababu kama mwingine atakuja kuwa na maswali mengi sana ya kudai kwamba mbona tuliambiwa umeme si ndo tunauza nje, inakuwaje sisi tena tununue umeme kutoka nje? Atakuwa na mambo meusi.
Huko nyuma kuna mwenye swali kwa elimu niliyotoa.
Mwandishi, mimi nilikuwa na swali kidogo nisaidie hapo kujua hii elimu ya huu umeme ambao tunaotegemea kutoka nje. Sasa kwa kiasi fulani mwandishi, hatuoni kama taifa letu tutaiingizia hasara, kwa sababu tukitegemea umeme kutoka kule nje, ina maana kwamba faida watakayopata nani Ethiopia si watapata kubwa sana, tofauti na sisi ambao tungeweza kuwa na umeme wetu tukawauzia wao.
Sasa ukijaribu kuangalia hapa hakutakuwa kuna hasara kwa sababu moja, kwa sababu sisi wenyewe umeme ambao tutakuwa nao utakuwa ni wa ziada ambao tutakuwa tunauzia nchi zingine, sawa sawa, eh? Kwa hiyo kile kiwango ambacho tutakuwa tunasema kwamba tunakipeleka huko kukiuza ndicho ambacho sisi tutakuwa tunakifidia kwenda kwenye hizo nchi zingine. Kwa hiyo niseme tu hakuna nani, hakuna hasara. Iko hivi, yani tunapotoa vile vile serikali inapo, hakuna serikali duniani inafanya kazi kwa hasara. Sawa, eh? Sasa ukiangalia kwa mfano ukisafirisha umeme wetu unaotengenezwa huku Kidatu, Bwawa la Nyerere kwenda kule, kama njiani unapata hasara ya bilioni 32 kila mwaka, alafu unaweza kununua labda unit moja shilingi 7. We binafsi ungefanya nini? Yaani sawa sawa na kwamba wewe na jirani yako labda kwenye ule mpaka wenu pale, wewe unataka kujenga fence, jirani yako anataka kujenga fence na ni ndefu. Si mnakubaliana bwana, tupige fence moja, mimi nitajenga nusu matofali na yeye nusu matofali.
Hapo hamna hasara.
Una mfumo kama uliosema. Unajua hilo swala ulilozungumza inatajika elimu, wananchi wapewe elimu ili swala. Otherwise kuna mtu mwingine atakuja kulaumu. Ili swala la umeme, ndugu mwandishi wa habari, msiliachie tu hapa, inabidi muendeleze, mtoe elimu. Kama kuna watu wengine kipindi hiki hawakifuatilia, sijajua review mnafanyaga lini. Lakini inabidi muangalie sana.
Haya, wananchi wapo bwana wameelewa kwamba kununua umeme sio hasara, na na sisi pia tunauza umeme. Lakini pia ndugu zangu, hii sio mara ya kwanza kununua umeme nje ya nchi. Tunanunua, yani tumeshanunua kule Kagera hawatumii umeme wetu.
Tunanunua umeme, na mimi nimeona kwamba kwa swala hili mpaka wamefikia hatua hii ya kwenda kununua tena kuleta huku sio mbaya, ni ili watupunguzie yale majukumu ya umeme kukatika katika. Make hapa mimi nimeongelea sana hili swala la umeme mara nyingi, ilikuwa ni mjadala mzuri tu, na nilijaribu kuambia kwa nini kila siku umeme lazima ukatike.
Aha. Sawa sawa.
Sasa huenda ikawa serikali imeona ni njia mbadala ya kusababisha hawa wananchi wake wasipate kero.
Yeah. Mimi naambia hivyo kwa sababu mimi pia huwa naenda Arusha mara kwa mara. Ukifika eneo kama Arusha, yani kati ya nyumba 10 labda ni nyumba moja tu ndo haina sola. Nyumba karibia zote Arusha zina sola. Hiyo ni kwa sababu umeme ulioko pale hautoshi. Unaona bana, unaweza ukawasha taa usiku pale Arusha bana, ikawa inafifia kama kibatari fulani hivi. Kwa hiyo hizi megawati 100 zikiingia na hizi zinazopelekwa na serikali, basi unaambiwa ngoma itatosha, afu mambo yatakuwa fresh sana. Unajua sometimes ni kuondoa siasa kidogo afu kuongea ukweli. Afu umeme mwingine tulionao huku, kuna nchi na yenyewe itahitaji umeme. Yaani kuna nchi tu itazidiwa kwa sababu sisi tutakuwa na ziada karibia megawati karibia 400 hivi. Tutapeleka huko ng'ambo na point tutapeleka huko nje na sisi tutauza. Kwa tutakachouza kule yani sasa na ujenge nyumba yako mjini, sawa, pale mjini Posta pale. Sasa kwa kuwa maisha ya Posta ni ghali, unaipangisha ile nyumba kwa shilingi 500,000 kwa mwezi.
Wewe unakuja kununua Bagamoyo, unaona? Kwa unatumia ile kodi ya posta kuendesha maisha Bagamoyo. Ndicho kinachotokea. Kwa hiyo tutakachouza tutalipa kule Ethiopia. Bwana Kisa Daniel, wananchi wameelewa kuhusiana na umeme. Wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini kama tumedanganywa. Sasa bana, tunaendelea. Wino mzito unaendelea katika gazeti la Nipashe ukurasa wa 9. Vijana balehe 58 kati ya 100 wana udumavu na upungufu wa damu kutokana na kula vyakula visivyo na virutubisho. Vijana 51 kati ya 100, vijana 58 hawali vyakula vyenye virutubisho, wana udumavu. Hawa ndo vijana bwana wanataka kuja kuwa wachezaji wa timu ya taifa. Hawa ndo vijana wanatakiwa kuja kuwa madaktari. Hawali vyakula vyenye virutubisho. Sasa hebu niambie, oa kijana, vyakula vyenye virutubisho kwako ni vipi? Maana wewe uko katika rika la vijana, hebu tuambie ni viazi au ugali?
Vyakula vyenye virutubisho, ugali, viazi, mihogo, chipsi hizi hazina virutubisho hizi. Hizi chipsi za watoto wa mjini hizi. Yani kila chipsi siwezi kushiba. Hapo hapo njaa itauma, lazima nitafute ugali dona na mlenda. Hivyo vyakula vyenye virutubisho hivyo kidogo vinasaidia.
Bwana mzee wetu hapa, hebu mzee tuambie kwa nini zamani hizi kesi hazikuwepo za vijana wa miaka yenu kukosa virutubisho mwilini? Ni kwamba vyakula nyinyi mlikuwa mnakula original sana kuliko sasa hivi, ama hali ilikuwaje?
Kwa kweli inawezekana ikawa hivyo kwa sababu naitwa Ruben Foba. Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu siku hizi ardhi yenyewe naona kama imechoka miaka hii ya karibuni.
Ardhi imechoka.
Ardhi imechoka, madawa mengi yanatumika katika kilimo. Vile vyakula vya asili kabisa naona kama siku hizi vimepungua kutokana na teknolojia imezidi. Imezidi kwa sababu
Mwili wa kijana wa zamani alikuwaje?
enzi ya sisi tunakuwa katika ujana wetu kidogo ulikuwa unatuona tuko wakakamavu. Tunaweza tukatembea umbali mrefu au kufanya kazi ambazo lakini sasa hivi ukimpa kijana kilo 20 au 30 atoke nazo atembee nazo kilomita 2-3 inakuwa ni shughuli pevu kidogo kutokana na vyakula wanavyokula.
Mlikuwa mnajivunia vyakula gani mzee wangu?
Ugali unakuta dona liko katika hali ile inayotakiwa. Dona la siku hizi nayo naona hata utunzaji wa nafaka zenyewe ndani ya magodauni huko inakuwa utunzaji unakuwa wa madawa mengi. Unaona hata ukila papai unasikia harufu fulani ya madawa. Ndizi zinatengenezwa kwa staili nyingine ambayo sijui hatuielewi, haziivi ndani ya migomba yenyewe inavyotakiwa. Ndizi zinatengenezwa kwa staili ambayo sijui, naona nafikiri mimi hiyo inaweza kawa inachangia.
Mpe kijana.
Na mwandishi, unasema nataka nizungumzie kuhusu swala la kama na mimi siko mbali na wenzangu hapo walipozungumza, lakini na mimi pia naweza nikagusia kidogo hapo kwamba kiukweli sasa hivi vijana tuseme kizazi chetu hiki hatuli vitu vya asili, kutokana tunatumia vitu ambavyo vingi vina madawa. Kwa hiyo hii inachangia kukuta vijana hatupate wale vijana ambao wako strong. Na hatuwezi tukupata nguvu kazi ambao ni kama hivi unavyosema labda wataalamu wazuri nini. Yaani hauwezi ukapata wale wataalamu ambao wako bright, ambao yani hata ukimwangalia hata ukimtazama hivi unasema kwamba oh, yuko nani. Ni tofauti na wazee wa zamani. Wazee wetu wa zamani kikweli walikuwa wanatumia vitu vya asili, na ndio maana walikuwa wengi. Ndio maana ukuta mwingine anakusimulia darasa la kwanza mpaka anamaliza la saba mpaka anaenda chuo anashika namba 1. Walikuwa na nani? Hiyo nayo pia inawezekana ikawa inachangia. Yeah.
Zamani bwana, mtu anakula kiazi kimechomwa, bonge moja la kiazi na maziwa fulani hivi povu povu.
Amazing sana. Bwana, mimi kuhusu swala la chakula kwa vijana ni changamoto. Changamoto yenyewe inaanzia wapi? Kwa sababu kama mimi nichukulie mfano, mimi kuna baadhi ya vyakula situmii. Kwa mfano chipsi situmii kabisa, kwa sababu najua madhara yake.
Aha.
Kwa hiyo mimi malezi nilokulia kufatana na nafaka. Mimi babangu sijaona anaweka mahindi dawa,
Okay. Mpaka leo.
ambaye mpaka leo hii si hatutumii mahindi kuweka dawa, kwa sababu maghala ya zamani sio viroba hivi. Sawa? Kuna vitu vilikuwa vinajengwa ndani ya nyumba, afu ndo linakuwa ghala lile, wewe anapeleka pale anaenda kumimina tu. Sasa vitu kama hivyo vinawezekana, isipokuwa vijana hawa kwa sasa itakuwa vigumu kupata hizo nguvu, kwa sababu kijana anataka anywe supu, sawa, lazima anywe soda ya baridi. Sasa hivi vitu unadhani vinakuongezea nguvu au ni kukuumiza moja kwa moja? Ndio maana unakuta kijana ni mdogo, lakini kwenye mwili wake huwezi amini kwamba wanakuambia yeye ni mnene, kumbe yale ni matatizo.
No.
Ndio maana unakuta kijana mdogo tu ana cholesterol, mafuta mengi kwenye moyo. Sasa una survive vipi?
Hao ndo watakuja kuwa wacheza mpira timu ya taifa.
Sasa we kweli baadaye utakuja kuwa mchezaji wa timu ya taifa wewe? Hapo mi naona bado. Hapo inatakiwa elimu ipite.
Tuwekeze kwenye lishe.
Bana, hii issue hii bwana, mimi nakubaliana na waliotangulia. Shida ni vyakula madini joto. Madini joto sisi nilikuwa hiyo issue uliyosema wewe hiyo, ndugu mwandishi wa habari, niliwahi kusikia majuzi kati kuna mdada mmoja taasisi ya hiyo ya kwenu anaitwa nani? Alisema Elizabeth Matayo. Ulishe dume. Kweli mimi huwezi kuonyesha tembele limepikwa bila kuweka nyanya, mafuta sili. Ni mkweli. Vyakula vya madini joto wengi hatuli. Kama alivyosema mjomba, chipsi. Mtu amekosa ugali ameonea anaenda kufuata mafuta. Hasa chips yenyewe ile ukishika tu ile kiazi kina mafuta. Haya, lile futa tu kikiminya tukiangalia, lile futa linadondoka chini lile, wewe ndo unaliingiza tumboni. Kwa hiyo inabidi bado sana serikali endelee kutoa elimu kuhusu hili swala.
Bwana, wadau hao, huu ni wino mzito. Tuko live, tunasikika EastAfricaRadio 88.1 FM Dar es Salaam. Mimi ni Samson Charles, tuko hapa Tegeta kwa Kapero. Hii ni live, tunasikika vile vile YouTube channel ya EastAfricaRadio. Muhariri katika gazeti la Uhuru anasema utabiri wa mamlaka ya hali ya hewa uzingatiwe kuepuka madhara ya mvua. Yeah, bwana, una imani kwamba mvua itanyesha?
Kuhusu mvua kunyesha, mwandishi, nina imani kwa sababu dalili zimeanza kuonekana, lakini kwa kupredict, yani kwa kutabiri, samahani nimeongea kwa lugha ya kitaalamu, inaonyesha kwamba mwaka huu mvua zitakuwa ni chache. Yani mvua hazitakuwa nyingi. Kwa hiyo nina imani itanyesha.
Una imani itanyesha baada ya joto la muda mrefu sana?
Baada ya kuwepo na joto hapa katikati. Lakini kunyesha itanyesha, lakini haitachukua muda mrefu.
Okay.
Kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Sawa. Okay, bwana, wananchi bwana hapa wana imani mvua itapiga. Mzee wangu, una imani mvua itapiga? Maana unajua mtu amepigwa na joto mpaka anasema da, sijui kama itanyesha.
Mvua lazima itanyesha.
Kuna tetesi sijui ya China.
Hapana, Wachina sio sababu. Kwa sababu Mungu ndo anajua kwamba viumbe vyake lazima vinywe maji. Sasa wewe unaelewa. Kuna mnyama anaishi huko porini huko, Mikumi huko, na yeye anategemea maji na majani. Sawa? Kwa hiyo Mungu lazima ataleta neema.
Kwa tunaamini da mvua itapiga.
Ni muhimu, itanyesha.
Bwana, imani ya mvua inaongezeka hapa kwa sababu bwana tuliona kuna watu bwana watu wa dini walisali juzi kati mvua inyeshe bwana.
Nakubali sahihi.
Kwa hiyo una imani.
Na imani Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi inshallah. Tuomba Mungu.
Sawa sawa.
Hata asubuhi tumeona dalili kidogo, maana kwetu kwa upande wa Salasala kwa babu huko imepia pia manyunyu kidogo, dalili ipo.
Tatizo la mvua ya da bwana moja, yani inapiga sehemu fulani, sehemu fulani jua. Eh? Unasemaje mzee wangu? Sehemu fulani unasikia kuna mvua, sehemu fulani hamna.
Tushazoea mazingira haya, tofauti tofauti na mikoani. Mkoani ikipiga kama ni wilaya nzima inapiga mvua, lakini tofauti Dar es Salaam ndo sijui tatizo ni nini. Hiyo kweli sijajua.
Yani tatizo mwandishi, kwa nini unaona hali ya hewa hivi? Hii inatokana na mabadiliko ya tabia nchi kama tulivyosema. Alafu vile vile pia nafikiri hata vyanzo vya maji kuharibiwa navyo pia inaweza ikachangia. Hii nalo pia inaweza ikaleta sababu ya kutokuwepo na mvua, vyanzo vya maji.
Hebu mpe mdau hapo Dar es Salaam. Inapiga huku huku inaacha.
Ujue nimegundua kitu kimoja. Wanaokimbiza mvua wengi ni wafanyabiashara. Kwa sababu kitaalamu unaambiwa hivi, kipindi cha nyuma zamani huko watu walikuwa wakiona mvua hamna, kuna msitu wanaenda wanarudi wameloana chapa chapa. Hasa hata Dar es Salaam kuna watu wanazuia hii mvua isinyeshe. Tena watu hapo sasa Kariakoo hapo. Wafanyabiashara ndio wanazuilia mvua. Ila sasa tukija faida za mvua kwa Dar es Salaam ni ndogo. Hakuna mashamba. Wewe mwandishi utalima wapi hata mvua ikinyesha? Hiyo mvua italeta tu mafuriko Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ni pwani. Kwa hiyo mvua kwa Dar es Salaam ina athari kubwa kuliko isiponyesha. Cha kwanza ni mafuriko, Cha pili biashara za watu hazitoenda. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ukiangalia faida mvua ikinyesha tutapata tu hali ya hewa nzuri. Umeona? Ndo faida hiyo tu. Ila kusema watu wanaojihusisha na kilimo Dar es Salaam hamna. Dar es Salaam wengi sio walimaji, wengi ni wafanyabiashara. Mfano babu wa shamba hapo ana shamba gani la kulima hata mvua ikinyesha? Ujue vitu vingine tusilete propaganda, oh mvua imefanyeje? Mwaka uliopita ilinyesha mvua hapa Tegeta hii, ilinyesha mvua ile balaa yakatokea mafuriko hapo, watu kibao walienda na maji. Sasa hiyo mvua tunaitaka ifanye ili watu waende na maji. Na majengo yetu tukiangalia kidogo hali yao sio nzuri, mvua ikinyesha sana yanaangukia watu. Kwa hiyo kuna athari kede kede. Sio umenielewa ndugu mwandishi? Kwa hiyo mvua kwetu hapa Dar es Salaam faida yake tu ni moja, tunapata tu hali ya hewa nzuri basi. Ila hivi vitu vyote ni uongo, tunadanganyana tu, mvua haina faida Dar es Salaam.
Ngoja kwanza. Hapa tuko na mtu anajiita babu wa shamba. Umechokozwa hapa. Wewe unajiita babu, wewe una shamba mjini hapa.
Naweza nikawa hapa mjini sina shamba, lakini kijijini nikawa na shamba. Sawa bwana, kwa sababu kwa wastani kinacholima kwa miaka hii karne tulizonazo, sio mkono wako wewe, mfuko ndio unaolima. Sasa angalia hadhi ya aliyezungumza na mimi unayeniuliza, utagundua tu kwamba mimi nitakuwa na shamba sehemu, yeye atabaki kuwa hapa hapa tukija kazi.
Bwana, tunamalizia jamani, tunamalizia na taarifa hii. Mhariri gazeti la Nipashe anasema hatua zichukuliwe kulinda hadhi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Anasema Ligi Kuu Tanzania Bara iko hatarini. Misimu miwili iliyopita kulikuwa malalamiko ya ratiba kupanguliwa mara kwa mara, wahusika wajirekebishe kupunguza malalamiko, mechi kuahirishwa. Kitu kosa. Unasemaje?
Kwanza niwaombe radhi kwa kuchelewa kwangu, nilikuwa na majukumu ya kiserikali kidogo, ni kwa hiyo ni lazima nichelewe. Lakini tukienda kwenye hili swala hili ambalo umelizungumza hapa sasa hivi, wastani kabisa tuseme kwamba haya ni masikitiko. Ni masikitiko kwa sababu tunavuna kile tulichokipanda. Tunavuna tulichokipanda kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nisipokwenda shuleni ninatandikwa viboko visivyokuwa na hesabu. Lakini pia naambiwa nakula leo hapa huli.
Na ulikweli.
Na nilikuwa siri kweli. Na nikifanya masiala hata pa kulala naweza nisipaone. Asubuhi natakiwa niwahi pale nyumbani, ninawe tena maji niondoke niende shuleni. Sasa si tumeweka sheria ndogo. Sijui unanielewa? Tumeweka nini? Sheria ndogo. Wewe timu kama Simba au Yanga au Azam unamwambia faini yako itakuwa milioni 1, atashtushwa na chochote?
Tuweke sheria ambazo zina mkandamizo. Baada hili ukilifanya, pointi 5, pointi 3 za mchezo ule unazipoteza na goli zake, lakini na zile 15 zetu ziko pale pale, na faini yetu milioni 50 unatulipa. Utaki ushuke daraja. Yani faini maana yake sio kukomoa. Faini yake ni kutaka kilichopangwa kiheshimiwe. Umeelewa eh? Sasa mimi nikichapwa viboko kama vile kesho yani sizembei tena, kwa sababu ninajua kesho nisipoenda shule nachapwa tena, alafu kula sili tena, na kulala kwangu nitalala kwa mazabe mazabe, lakini kukicha tena natakiwa niende shule. Asi bora niende shule tu. Sasa hebu jiulize kitu kimoja. Jiulize kitu kimoja. TFF wametangaza kwamba mechi haipo. Au sio bwana? Timu iliyojiambia kwamba inakwenda kiwanjani kuendelea na mechi ile pia bado imeruka ukuta. Wewe unaionaje hii timu? Yaani mechi jamani, mechi haipo. Au vipi? Kwa kuwa mechi haipo, wao kama wameamua kufanya lile, wameamua kulifanya kwa furaha yao na kufurahisha mashabiki wao, si ndio? Wangepeleka gari mpaka hadi pale, wakaingiza gari kama kawaida, wakaingia ndani, wakafanya mazoezi, wakaondoka. Kwa sababu hakukuwa na mechi kamishna, hakukuwa na nani, ni meneja uwanja. Na yule meneja uwanja nitashangaa nikiona anaendelea kuwepo katika umeneja pale. Yaani ni moja ya mtu ambaye ameleta huu mkanganyiko, ni mzembe mpumbavu achokuwa na akili. Amini mimi nakwambia, na ili usikate ili usikate wewe nakwambia, ili liache lifike kama lilivyo. Yule jamaa ndio amesababisha haya yote. Kwa sababu kulikuwa na shida gani ya yeye kudai barua ya Simba kuingia kwenye ule uwanja wakati nani kikao cha mechi kimefanyika? Juzi anataka kusema siku ya Alhamisi Yanga walivyokwenda walitoa barua pale. Kwa sababu wote hawana uwanja wao. Kuna mwenye uwanja? Wote walitoa, Yanga alitoa barua. Vipi yeye adai barua kwenye Simba tu, lakini makomando walitokea wapi? Ule uwanja una walinzi wake shekhe, nani asiyojua? Sasa anakuja mtu anakuambia mi bouncer. Alafu cha kushangaza, yani vitu ambavyo havitii akili. Common sense inashindwa kufanya kazi. Eti jeshi la polisi wanakuja wanazuia basi la Simba. Badala wakae kuongea kujua tatizo liko wapi, eti basi la Simba hakuna kuingia humu ndani. Wewe umekuja kuangalia usalama, sawa, tukatai. Uliza tatizo lilipo, kwa sababu hukukuta mtu kakwidwa, au sio bwana? Lakini na wewe tena unakwenda kuweka msimamo ule ule, wakati kanuni hiyo inatambulika kwamba timu mgeni atacheza baada ya mwenyeji kuwa amecheza. Kwa nini wamekuja na gari 4, 5, 6? Huu sio wajibu wetu sisi washabiki wala wanachama wa timu wala, huo ni wajibu wa mechi kamishna. Mechi kamishna ndio angekuja akasema kwamba bwana, utaratibu tumeweka gari moja. Sasa na sidhani kama huo utaratibu upo, kwa sababu wamezungumza hayo yote, lakini neno utaratibu washabiki wanaruhusiwa hawaruhusiwi haukuzungumzwa. Ila namkumbuka Jemedari Saidi amesema kwamba hivi timu inapokwenda mazoezini ni wajibu wao wao wenyewe kujijua wameingiaje kiwanjani. Hili lina kombeini mpaka hadi swala la washabiki kwamba unaweza utaingia nao, uwezi utaachana nao, sio? Kwa hiyo mimi masikitiko yangu makubwa sana, masikitiko yangu makubwa sana. Kwanza nianze na watani zangu, kwa sababu mimi shabiki wa Simba. Nianze na watani zangu, lakini tunapokwenda kwenye vyombo vyetu vile vinavyosimamia michezo, sheria walizoziweka hazikidhi haja ya matakwa ya zile sheria. Ndio maana hizi timu zinawasumbua. Waweke sheria kandamizi ambazo zitaleta discipline.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi nashukuru sana. Sitokuwa mbali na babu wa shamba. Mfano mdogo nakupa, msimu uliopita michuano ya CAF Confederation Cup kuna mechi ilipigwa kati ya RS Berkane na MC Alger. Umeelewa? MC Alger walifanya ufyongo ambao kwenye michezo hauruhusiwi. Mahakama ya kimataifa CAS wakaenda. Walifanya nini wale MC Alger? Walipigwa faini, wakapigwa na wakanyang'anywa ushindi, wakapewa RS Berkane semi final hiyo. Akapewa.